Mamlaka ya kukagua ubora wa chakula na dawa nchini Marekani, FDA, siku ya jana imetoa idhini kamili ya chanjo ya COVID-19 ya Pfizer kwa watu wenye umri wa miaka 16 na zaidi. Watu wanaweza kuwa na imani kubwa kwamba chanjo hii inakidhi viwango vya juu vya usalama, ufanisi na ubora wa utengenezaji ambao FDA inahitaji kwa bidhaa iliyoidhinishwa. Kaimu kiongozi wa FDA Janet Woodcock amesema siku ya Jumatatu katika taarifa yake. Saa chache baada ya idhini hiyo, Rais wa Marekani Joe Biden amewahimiza Wamarekani kuchanjwa, akisisitiza kuhusu usalama na ufanisi wa chanjo hiyo. Naomba niseme wazi na kwa sauti kubwa, ikiwa wewe ni miongoni mwa mamilioni ya Wamarekani waliosema kwamba hawatachanjwa hadi pale FDA itakapotoa idhini kamili, hili sasa limefanyika, Biden amesema. Wakati uliokuwa unasubiri ni huu, ni wakati wa kupokea chanjo yako, Biden aliongeza. Chanjo inayotengenezwa na kampuni ya Pfizer BioNTech iliidhinishwa kwa matumizi ya dharura mwezi Disemba mwaka jana. Baadhi ya wataalamu wanatumai kwamba idhini kamili itawahamasisha watu wengi wanaosita kupewa chanjo kuchanjwa, hasa wakati huu ambapo Marekani inapambana na ongezeko kubwa la maambukizi linalochochewa na aina ya virusi vya Delta vinavyoambukiza kwa kasi zaidi. Na kwenye stori nyingine upande wa michezo, aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara rasmi sasa amejiunga na timu ya wananchi, timu ya Yanga. Msikilize hapa alichokizungumza Haji Manara baada tu ya kukabidhiwa jezi na kuwa miongoni mwa watu ambao wanaishabikia ama kuwa miongoni mwa watu ambao ni viongozi katika timu ya Yanga.
Tena kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno. Na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba sio, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu timu ya kina Bumbuli na Nugas na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga.
Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.